Ni washukuru kwa maswali kiasi, si mengi si machache, lakini maswali mazuri na pia kwamba amejielekeza kwenye hoja. Na naomba moja kwa moja niende kwa swali la kwanza aliloliuliza Jabir Idrisa kutoka Mwana Halisi akisema, nani tunamuona mhusika mkuu na tunadhani hatua gani zichukuliwe, au kwa lugha nyingine alisema nani tunamuona responsible. Nadhani kwa masuala haya yanayohusu uzorotaji na kushindwa kazi, bila shaka utasema mwekezaji aliyepewa hiyo kazi ndiye ambaye ameshindwa kazi na responsible. Lakini nadhani tukiishia hapo tutakuwa hatujawa wakweli wa nafsi zetu. Ukiniuliza mimi, katika mazingira ya kawaida tungesema kwamba waziri wa sekta inayohusika ndio angepaswa kuwajibika. Lakini ukiniuliza mimi nasema hata yeye tutakuwa tunamuonea. Nilisema hapa katika hotuba yangu kwamba binafsi naamini hata yale majibu aliyotoa Baraza la Wawakilishi yeye mwenyewe alikuwa hayaamini. Mimi ukiniuliza nitasema responsible, mhusika mkuu ni yule ambaye alijitokeza hadharani yeye mwenyewe kupigia debe na kutetea mwekezaji huyu, naye si mwingine isipokuwa ni Rais Hussein Mwinyi. Nimewambia si siri kwamba swala hili alilizungumza katika hiyo mlioitaja na mimi nimeitaja, mikutano na waandishi wa habari Ikulu. Kama kawaida yake, akigusiwa mambo maalum kama haya, jazba huwa zinapanda, akawa mkali akatetea, na mbwembwe nyingi kama alivyosema za kusema mwekezaji wa kimataifa anakuja kuleta viwango vya kimataifa, mpaka lini tutabakia katika hali hii hii? Sasa leo tunaona baada ya miaka miwili, sio tumebaki hali hii, tumerudi nyuma kuliko tulivyokuwa, huku gharama zikiongezeka na mwananchi maskini akiumia, mwenye kununua bidhaa mwisho. Na yeye alisema akitoa challenge kwamba mizigo itakuwa haizidi siku mbili kupakuliwa na kuondoshwa bandarini. Leo sisi mashahidi, mizigo kweli inaondoka ndani ya siku mbili? Na kama mnakumbuka, mimi nilimchallenge wakati ule kwenye mkutano hadhara kwamba isipokuwa hizo siku mbili utawajibika. Kama mnakumbuka, niliuliza swala hili, hakulijibu, lakini nadhani sasa ndo wakati wake. Kwa hivyo ukiniuliza mimi Jabir, nasema wa kuwajibika na hili ni yeye, na haya yatakuwa kwa kila kitu, kwa sababu serikali hii bahati mbaya sana huoni mawaziri wakibeba dhamana ya sekta zao. Kila kitu unaona kauli ni ya mwenyewe tu. Sasa kikiharibika pia kitakuwa chako. Kwa hivyo mtu wa kuwajibika na hili ni yeye, kwamba alichoahidi kimeshindikana. Mwekezaji aliyempigia upatu kafeli, kafeli, kafeli kabisa. Leo anaitia nchi nzima katika crisis katika kipindi muhimu kama hichi. Kwa hivyo ndio kuwajibika kwenye udhamini. Salim Vuai kasema kwamba siku hizi tumekuwa tunaitisha waandishi wa habari yanapokuja masuala kama haya, wakati tunao wawakilishi katika chombo cha kutunga sheria, kwa nini wasifikishe masuala haya huko, na ikibidi hata kuzuia shilingi. Na akasema katika budget, na akasema wao wanafanya nini? Ikafika Salim kusema kwamba kawaita ni wawakilishi poa tu, akilinganisha na zile zama zetu. Mimi nadhani tuwe wa kweli na tutende haki jamani. Kabla hujamzungumza mwakilishi mmoja mmoja, tutizame utendaji wa kile chombo chenyewe. Kweli kiko kama ambavyo kilikuwa zama zetu sisi? Si kwa upande wa wawakilishi tu, kwa jumla, kuanzia kiongozi mwenyewe wa chombo kile, spika na wasaidizi wake, kwa maana naibu spika na wenyeviti wa baraza, na namna anavyokiendesha. Mimi sitazami kwa jumla kwa sababu sioni la kulitazama hata moja. Lakini mara chache vikija vile viclip huwa naona mambo ambayo sijapata kuyaona katika mfumo wa Commonwealth ambao ndio tunaofuata sisi wa nchi za Jumuiya ya Madola na mabunge ya Jumuiya ya Madola. Spika hana upande. Spika hapaswi kuitetea serikali wala kuisemea serikali. Kwa hakika anapokaa katika kiti chake kile, kazi yake ni kuhakikisha order. Mnaoangalia bunge la Uingereza huwa mnasikia ile order, order, ndio kazi ya spika, kuhakikisha kwamba mambo hayaendi kombo. Lakini leo mesha kuletwa clip, mwakilishi anatoa hoja, sio waziri anayejibu, spika anaijibu yeye, kisha anaimaliza hapo hapo. Sasa katika hali kama hiyo, ndugu yangu Salim, mwakilishi ukaondoe shilingi inasaidia nini? Lakini tunajua vile vile, unajua kila zama na kitabu chake. Ilipoanza serikali ya umoja wa kitaifa 2010, na hili nalisema kwa sababu na authority ya kulisemea, maana nilikuwa kwanza nilishiriki kuifanikisha, pili nilikuwa ndani ya baraza la wawakilishi. Mnakumbuka nyote, wawakilishi backbenchers tuliamua kuweka vyama kwa kiasi kikubwa pembeni, na tuliwaambia mawaziri kwamba kama nyinyi mnavyowakilisha serikali ya umoja wa kitaifa bila vyama, na huku nyuma backbenchers, na sisi hatuna vyama, tunaihold serikali responsible. Lakini kaiangalia hali ya leo ile. Sasa mwisho wa kuzuia shilingi, nafikiri unajua Shazali, ni kupiga kura. Hivyo wawakilishi wale atazuia shilingi kuweni nini? Na wawakilishi wale wengine wategemea kweli watasimama na wananchi? Kwa sababu namna walivyoingia pale sote tunajua vile vile hawakuchaguliwa na watu. Na haya ndo matokeo ya kuzinajis taasisi za umma. Unapokuwa na taasisi kubwa, Mzee Jumbe hotuba yake nayo mpaka leo nilipata baraza la wawakilishi pale. Alipokuwa analizindua baraza la wawakilishi, kwa sababu ndio aloliasisi mwaka 1980, aliliita ngome ya wananchi. Jiulize leo, baraza lile ngome ya wananchi au ngome ya serikali? Leo unashuhudia mle kazi yao ni kuimba mapambio, wanashindana kupongeza. Sasa katika hali kama hiyo nategemea ndugu yangu wawakilishi wetu wanne, lakini nimalizie sana katika hili mese, wawakilishi wetu wanne wanajitahidi sana. Mimi nawaona hizo vi clips vichache vinakuja, mimi siangalii kufuatilia kila siku, sio kama silioni la maana, lakini katika zile clips juzi ilikuja clip ya mara kadhaa zimeshakuja clips za Dr. Mohamed wa Mtambo, lakini Kombo wa Wingwi, Profesa Omar Faki na hata Hassan Hamadi, mnajua mara ngapi wamesimama, lakini mwisho unakumbana na rungu lilosema lipo. Sababu haya ndio madhara ya kuvuruga misingi ya taasisi katika nchi. Umeona Marekani kule alikuwa Trump, karudi tena, huwa anajaribu mara nyingine kutikisa mambo, lakini kwa sababu nchi ina misingi madhubuti ya taasisi zake, kuna maamuzi huwa anataka kuchukua hayawi, sababu mamlaka na taasisi zilizowekwa zimepewa nguvu ya kumdhibiti na zinajua wajibu wake. Hukuliuliza, si baraza la wawakilishi tu, wewe jiulize kwa nini watu hawaendi mahakamani? Nimetaja hapa mfano, ananikumbusha jana. Sikulitaja kwa jina, nimesema mamlaka, lakini mamlaka ni ZAECA. Nimesema leo tunasikia wafanyakazi, mtu sijui risiti gani hakuingiza katika mahesabu, ndio anapelekwa ZAECA. Haya makubwa hatuyasikii, lakini mahakama, Fatma Karume alisema neno moja nimelipenda sana mimi, wakili na mwanasheria mwandamizi kabisa. Alisema kama wewe unauza tungule barabarani na ukaona watu hawaji kununua tungule wanakupita tu, jiulize tungule zangu zina nini? Alilitoa hilo akiwaambia mahakama kwamba ikiwa watu wanakosewa haki zao na mambo yanakwenda sivyo ndivyo, kama wakiwa hawaji mahakamani. Wewe unaongoza muhimili wa mahakama unapaswa kujiuliza, na nini katika bidhaa yangu mbona haina soko? Kwa hivyo taasisi zote Sheikh Salim zimevurugika. Nadhani nimekupa mtazamo wangu. Mwinyi kauliza kuhusu mapendekezo yasipotekelezwa, mna hatua zipi za ziada? Mwinyi, sisi ni chama cha siasa ndugu yangu, hatuna hatua za ziada, kwa sababu kama unasema hatua za ziada zingekuwa kutegemea hizi taasisi nyingine ambazo nishakuelezeni hapa hali ilivyo. Kwa hivyo sisi letu moja ni hili kupitia waandishi wa habari, jengine majukwaa ya kuzungumza na umma. Sisi tumefanya kazi yetu ya kuwasemea umma, ndio kazi ya chama cha siasa makini. Na hili mwenyekiti wetu Mheshimiwa Othman anasema kila siku, sio kwa sababu leo sisi ni wachache ndani ya serikali, minority. Hata tukiongoza sisi serikali inshallah mwisho wa mwaka huu, bado chama chetu waliokuwa chamani watafanya kazi ya kuisimamia serikali yao. Kwa hivyo kwa sasa tutafanya hatuna Sheikh Mwinyi. Bila shaka moja, mambo haya haishi hapa, na msifikiri tukizungumza hapa kwamba yanaishia hapa tu. Yanasikilikana duniani, jumuiya ya kimataifa inasikiliza na tunayafikisha zaidi na vielelezo vyake. Na hiyo ndo kazi yetu. Chama cha upinzani kazi yake mwisho ni kusema kwa niaba ya umma. Ingelikuwa tuna taasisi huru tungekwenda katika taasisi, lakini bahati mbaya hazipo. Na mimi naamini umma unatusikia na unatufahamu, tena sio umma wa ACT Wazalendo tu. Niliwahi kusema na huwa linamkera sana, lakini ndio ukweli. Hajapata kutokea rais ambaye hapendwi na CCM mwenzake kama huyu. Kwa hivyo haya tukiyasema, hata CCM rank and file ambao wote ni waathirika kama ilivyo sisi, wanatushukuru kwamba sisi hatuna jukwaa la kusemea, tunashukuru kwamba nyinyi mnaisemea nchi. Kwa hivyo tuendelee kufanya wajibu wetu huo. Swala la pili la Mwinyi kazungumza kwamba wazungumzaji wakubwa tumekuwa ni ACT, Wazalendo na hichi chama cha mawakala wa forodha wanaotoa mizigo bandarini. Bila shaka kwa kadhia hii mahsusi inahusu bandari. Na kwa nini hatuoni vyombo vingine? Nimeshasema hapa. Haya niliyosema kuhusu baraza la wawakilishi wa mahakama yako vile vile katika hizo zoziita civil society. Bahati mbaya sana tumeingia katika mfumo huu unaoitwa, mimi hata huwa sipendi kutumia hilo neno la uchawa. Mwenyekiti wetu Mheshimiwa Othman anasema wamekuwa si chawa, sasa wamekuwa mende. Nao ndio ukweli Mwinyi. Taasisi nyingi zinashindwa kufungua midomo yao kwa sababu mbili: ama uchawa, kujipendekeza, au uoga. Na nyinyi mnakumbuka hapa taasisi zilikuwa huko nyuma zikijitutumua, leo zote zimenyamaza. Tuna taasisi zinawakilisha makundi mbalimbali, lakini ndio nchi ikishakuwa imefisidiwa na taasisi zake zikauliwa. Nyinyi mmetaja baadhi ya mambo humu, japokuwa kwa uchache, yanayohusu wafanyakazi bandarini, mpaka kuongezewa saa za kufanya kazi au shift, wakati huku umemwongezea mwisho wa mwezi 40,000. Katika hali ya kawaida ingekuwa taasisi ya wafanyakazi ungetegemea trade unions, vyama vya wafanyakazi visimame. Lakini mnajua kwenye nchi vyama vya wafanyakazi vyote vimekuwa vyama vya kutetea waajiri badala ya waajiriwa, vyama vya kutetea wenye mamlaka badala ya kuwatetea wafanyakazi. Ndio tulipofika hapo. Haya tuliozungumza, hatujakuwa na vyombo huru, kwa mfano kama jumuiya ya walaji kama ziko katika dunia za wenzetu, wana Consumers Association, tena zina power, zina nguvu. Lakini hapa tuna chama cha wafanyabiashara Zanzibar, Chamber of Commerce, ambao waathirika wakubwa haya ni wafanyabiashara. Huko nyuma tukisikia, mnaikumbuka zama za Chemba ilipokuwa Chemba ikisimama, sio mambo ya ndani tu, mambo yanayohusu mengine, mkwaruzano baina ya Zanzibar na bara kuhusu masuala ya biashara. Chemba ilikuwa ikitoka, leo mnaisikia Chamber of Commerce. Sote tumekuwa mapambio, tunangoja fursa za kupelekwa katika maonesho haya na kurudi katika maonesho haya tukasifu. Lakini la mwisho, hata viongozi wa dini Bahati mbaya sana tumeshuhudia wote, astaghfirullah, siseme sijumuishi, sio wote, wengi pia wamekuwa wanatumika kwenda kupamba na kupaka rangi. Mwenyezi Mungu atusaidie. Jabir kauliza specifically vyombo vya habari, na hili linarudi kwenu, sababu katika nchi nyinyi mnajiita ni fourth estate, muhimili wa nne usio rasmi wa dola, badala ya mihimili mitatu ya dola. Nyie mnapaswa kuwa sehemu ya jukwaa la kuwasemea watu. Nyie mnapaswa kufanya kazi ya uchunguzi, badala ya kila siku rais kasema, rais kasema. Maana hiyo si kazi ya chombo cha habari. Moja, kuhabarisha ni sehemu ndogo, sehemu kubwa ni kusimama na watu. Mimi nilipokuwa nasoma law mwaka wangu wa tatu, moja katika options zochagua ilikuwa ni module ya media regulation. Na mwalimu wangu mpaka leo namkumbuka kwa jina, sababu kaandika mpaka kitabu, akiitwa Mike Fentack, Uingereza. Alisema msingi mkuu wa chombo cha habari ni kukuza demokrasi, na msingi mkuu wa kukuza demokrasi ni kusimamia uwajibikaji wa wenye mamlaka. Sasa hiyo kazi yenu, sisi tunaendelea kufanya. Siku moja, sitaki kumtaja jina, kuna mwandishi wa habari mmoja machachari sana Dar es Salaam, aliniambia, ana chombo kimoja maarufu sana siku hizi, aliniambia, nilifanya mkutano kama huu nikazungumza, akaniambia it's a shame kwetu sisi waandishi wa habari kwamba leo nyie chama cha siasa ndio mkafanya research mje mtuweke hadharani, wakati kawaida ilikuwa vyombo vya habari tufanye kazi, nyie mreact kutoka na habari ambayo tumezichapisha sisi kutoka na kazi ambayo tumeifanya. Lakini sema ndio hali ambayo tunayo. La tatu la mwisho la Mwinyi kauliza kuhusu ukali wa maisha hasa kwenye Ramadhani, kwamba tunawaambia nini wananchi. Tunataka kuambia ndugu yangu, mimi tumeingiza katika speech yangu. Moja, tunawapa pole kwa hali waliofikishwa na serikali hii. Na moja ambacho mimi nashukuru wananchi wa Zanzibar, na hilo ndio linalonitia faraja na kunipa moyo, kwamba wanaweza wengine wakati wa mifukoni hawa wa juu juu hawa, na mtu akajidanganya kwa sababu kawaweka hawa mfukoni akadhani kwamba kawaweza wananchi wa Zanzibar. Wananchi wa Zanzibar hawafundishwi siasa nchi hii, wako hadhir. Na ndio maana nikakwambia katika jambo linalotutia moyo ni kwamba watu bila kujali vyama vyao, watu wa kawaida, sisi na ACT Wazalendo wanasema huyu lazima afikishwe mwisho. Ikiwa hali hii itaendelea, patageuka jahannam Zanzibar hii. Kwa hivyo sisi la kwanza tunawapa pole wote, lakini la pili tunawaambia wavinjari, lazima hali hii ibadilike, na itabadilika kwa kuleta mabadiliko katika serikali. Na mimi naamini wakati ukifika tutaiona hali itakavyokuwa. Mimi katika jambo nilofurahi sana binafsi, bwana huyu kurejeshwa kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi pamoja na kukiuka taratibu zao. Nilikuwa na wasiwasi sana, sababu ukileta mgombea mwingine ndani ya CCM, CCM mara nyingi huwa wanajaribu tena, lakini huyu kwa sababu keshaichora taswira yake na uko katika jamii tayari ipo, nikasema hakuna mgombea mwepesi wa kukabiliana naye sisi kama ACT, na hasa unapokuwa na chuma cha pua kama Mheshimiwa Othman Masoud Othman ambaye huwezi ku question integrity yake wa kwenda kumkabili kama huyo. Kwa hiyo mimi nashukuru na naamini wananchi watafanya hukumu yao Oktoba 2025. Na la mwisho la kuambia wananchi wa Zanzibar ambalo tulikuwa tukifanya kila wakati juu ya unyonge wetu, juu ya umaskini wetu, ni jamii ambayo tumezoea kusaidiana. Kwa hivyo niwaombe na nitoe wito kwa niaba ya chama chetu cha ACT Wazalendo kwamba kila yule ambaye hali yake ina afadhali, tuendelee kufanya ambayo tumekuwa tukiyafanya miaka yote, kuwasaidia wenzetu ambao hali zao ni za dhiki zaidi. Hilo naweza kusema. Na inshallah Mwenyezi Mungu yupo, atatuvusha salama na atatupa nguvu ya kufanikisha makubwa ili hatimaye nchi isonge mbele, itoka katika mkwamo huu. Ali Sefu kauliza kwamba, alisema akachelewa alipokuja akakuta nazungumzia bandari ya Fumba, akasema kwamba sioni kwamba huku ni kusogeza fursa katika maeneo hayo. Uko sahihi kabisa, lakini tuwe wa kweli jamani. Nchi ya kisiwa kidogo kama chetu, hivyo kweli unataka utitiri wa bandari za kazi gani katika nchi ambayo ardhi yake ni ndogo sana na mna mahitaji makubwa sana? Hayo manchi makubwa unayosikia ndugu yangu hapa, ambayo yamejenga uchumi wake kwa bandari kama Singapore, kama Hong Kong, wana bandari. Dubai leo wamepeleka Jabalali kule, lakini bandari moja hupewa nguvu kubwa sana. Na hoja wala kama ungekuwa umeniwahi vizuri, wala mimi sikupinga kuwekwa bandari Fumba. Nilichohoji, katizameni wanaoiendesha nani, na huu mpango wa kuhamisha makoni na mambo nilozungumza, kuhamisha makontena, kwamba tayari kuyatoa Malindi ukayapeleka Maruhubi, gharama ndio hizi dola 170, 65 za usafiri na 105 za kuondoshea mzigo. Zitakuwa ngapi ikifika Fumba? Nani atalipa gharama hizo? Ndio nilikuwa nalihoji tu. Lakini kama kupeleka fursa, wewe jiulize, tangu hiyo fursa imekwenda kule, kumefaidika nini? Watizameni. La kwanza katika fursa silingekuwa ni ajira. Leo katika miradi yote hapa huwaoni Wazanzibari. Tuwe wa kweli. Nyimbo nyingi sana. Kawatizameni wanaopewa kazi. Sasa kama fursa ya kwanza kuwafikia watu na kufungua kiuchumi maeneo haya, si tungeona kwanza ajira? Zote wanapeana wenyewe kwa wenyewe. Niliwahi kusema ikawa nongwa hapo, lakini ndio ukweli wenyewe. Wanaonufaika ni wao wenyewe, marafiki zao, ndugu zao na jamaa zao. Katazameni anaendesha bandari ya Fumba nani? Kazi yenu waandishi. Kwa hivyo hatukatai katika kupeleka huduma, lakini pia tuseme, na hii tuliwahi kumadvise, kumshauri tukiwa serikalini. Sababu si niseme serikali, lakini bahati mbaya sikio la kufa halisikii dawa. Tuliwahi kumwambia badala haya mambo ya kukamatia kamatia tu leo kaja make, huwezi kuwa na uongozi unaojitambua ukaweka kazi yako umekaa Ikulu unangoja mwekezaji. Akija mwekezaji akikwambia tufanye hichi, haya tufanye. Akija tufanye hichi, haya tufanye. Wewe huna mpango wako. Ila anayekuja unasema fursa tu. Uongozi unaojitambua unakuwa una dira. Na ndio tulichopendekeza kwake. Hebu kwanza to develop vision ya what kind of Zanzibar we want to build. Ni Zanzibar aina gani unataka kuijenga? Halafu tukishatengeneza dira, sasa tutengeneze sera za kila sekta ndani ya hiyo dira, policies. Halafu tukishatengeneza policies, sasa tutengeneze sheria za kusimamia policies. Hayo yangepelekea unasema fursa kufunguka, kwa sababu mngekuwa mmejipanga. Leo unashuhudia, juzi nimeona tukio, kuna barabara imepitishwa kwenye shamba la mkarafuu la mtu Pemba, kawa mkali, kaenda kutishwa, anaambiwa abadilishe usemi. Yanakuja yale kwa sababu hatushirikishi watu, hakuna dira inayoongoza maendeleo. Unapofanya maendeleo ya watu kweli, wananchi hawezi kuwa kikwazo. Leo kati pale, sijui kama mnajua, kuna balaa juu ya balaa limewagubika wananchi wa kati. Wenye maeneo yao mashamba Dunga amechukuliwa, wameambiwa eneo la kambi linatanuliwa. Hawajakaa vizuri, wameambiwa hawana ruhusa kuchimba mawe. Hawajakaa vizuri, wameambiwa uroa kule ukanda wa pwani wote umechukuliwa. Hawajakaa vizuri, wameambiwa haruhusiwi kukata kuni. Hawajakaa vizuri kati hiyo hiyo uvuvi wala fulani haruhusiwi. Sasa sisi tufanye lipi la kujitafutia riziki jamani katika nchi hii? Nyie hamtupi kazi, hamna ajira. Tuliahidiwa hapa ajira 300,000, ziko wapi? Tutamhoji ukifika wakati wa kampeni. Sio hizi porojo za kisiwa hizi kwamba hati ajira zimepotea kwa sababu kuna mambo ya artificial intelligence. Iko wapi artificial intelligence nchi?
Watu wengine wasifungue midomo yao, wanadhihirisha aibu zao tu. Lakini haya ndio na hayako kati. Kila pahala ukenda leo, katika crisis kubwa nchi hii ni watu kunyang'anywa ardhi zao, wakapewa wanaoitwa wawekezaji. Wakasema hakuna dira, anakuja mtu nataka pahala fulani, twende kwa kufanya mpango. Wewe upo kuhudumia watu, wewe kuhudumia wawekezaji. Mbona watu ambao ndio wewe uko pale kuhudumia hawa hawana maslahi na wewe? Kwa hivyo sisi hatuzioni hizo fursa kwa watu, tunaona fursa kwa walioko katika mamlaka tu. Na la mwisho, Abdallah Pandu kasema kwamba ACT tuna kawaida ya kutoa siku na zipotekelezwa huwa tunasema tutafanya vipi. Kwanza Pandu umetulisha maneno mdomoni. Hatuna kawaida hiyo. Ni mambo machache maalum na mara nyingi yanakuwa ya kisiasa ambayo tunayo mamlaka ndani yake sema kwamba lisipokuwa hili linaweza kusema tutafanya hivi, liko ndani ya uwezo wetu. Lakini kwa mambo ambayo ni ya serikalini, si tuseme tutafanya, hatuna ultimatum. Sisi tumependekeza au tumetoa wito wetu, kama kweli serikali inawajali watu na baada ya aibu hizi kutoka, kama inajitambua, mapendekezo yetu mawili si magumu kutekelezeka. Kuvunja mkataba na mwekezaji aliyoshindwa kazi ndio taratibu dunia nzima, kwa sababu kakiuka masharti ya mkataba uliosema, na kurejesha katika mamlaka ya shirika la bandari, huku tukijipa fursa kutafuta mwekezaji mwingine. Asipotafutwa, sisi inshallah Oktoba tunakuja tutatafuta mwekezaji wa maana na nchi hii kuibadilisha kuwa Singapore. La pili, tumesema kwamba kipindi hichi cha dharura kutafutwe hatua za dharura, mizigo itolewe, bidhaa zitoke ili ziingie katika soko, wananchi wapate unafuu. Wanataka kutekeleza sawa, hawataki kutekeleza, wananchi wa Zanzibar watahukumu. Wamarekani wana usomi wao kule, wanasema we will remember in November, kwa sababu November ndio huwa mwezi wao wa uchaguzi. Basi na sisi inshallah wananchi hapa, they will remember in October.